Muhammad Omari anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, naweza kuongea na mtu aliye kwenye swala? Kwa mfano, kumwambia mtu anaswali, namwambia ukitoka au ukimaliza kuswali ufunge mlango wa msikiti, alafu wewe unaondoka.
Alhamdulillah, haina shida. Mtu kama anasali mabana, mimi naondoka, ni kama unaona unasubiri mpaka sala malize, mnawahi sehemu, kwa sababu bana, mimi naondoka, funga mlango usirudi. Yeye kusikia haina shida. Mbona wakati imamu anakosea, watu wanamwambia subhanallah. Bwana Mtume anasema mara nyingine atakusoma aya sura mrefu, lakini nasikia bwana kina mama mtoto analia, Mtume anasoma aya fupi, alikuwa anasikia. Ila inakuja swali lingine, kama wewe unasali na mtu kangoja kukwambia salamu alaikum, je, unaweza kumtikia? Naam.
Unaweza Sheikh?
Lakini vipi kwa ishara? Wewe mimi nasali, sema salamu alaikum, salimia.
Asalamu alaikum. Hata ni kama ni swala ya yote ya faradhi sun.
Sala yote akafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar kamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesali ana sala, salamu alaikum Mtume Allah, akamwambia hivi, yani wa alaikum salam, hajaongea lakini ishara kile, haina shida.
Tukifanya hapa kwetu kwenye musalla wetu hapa itakuwa mtihani kile.
Kumsalimia mtu anasali haipendezi. Kama mtu hajui amekusalimia, hajui. Au mwingine sio Muislamu, au mwingine ni hajui dini vizuri. Salamu alaikum Sheikh, wewe umekusali yeye hajui. Ishara.
Allah.
Mpaka Mtume sallallahu alaihi alikuwa siku moja anasalisha sahaba, yeye amekaa akaumia. Masahaba nyuma yake amesimama. Kamba ishara, maana yake akamwambia hii maana yake nini?
Kaa chini.
Kwa hiyo wote wamekaa. Mtu anakuja kupita, sio anamzuia, sio ishara kumzuia. Haina shida, lakini kuongea haifai. Naam.
Haya, asante sana Sheikh.